Lakini vile vile nitoe kemeo hili, kama nilivyokuwa naongelea baraka, ni vyema ukajua sana hili naloongea. Kumekuwa na mauaji ya mara kwa mara hapa katikati, unasikia hili leo, kesho unasikia hili, huyu kamuua mke wake, huyu ni kitu kama kitu rahisi. Nataka niwaambie sio rahisi namna hiyo mtu kuua mtu mwingine. Kunakuwa na roho ambazo zinasukuma watu kufanya vitu hivyo, lakini unapoziruhusu kujifungulia milango katika ufahamu wako, kama unasikia mtu ameuawa kwa ajili ya mapenzi, mtu ameuawa kwa ajili ya mwingine ni kwa ajili ya mali. Lakini niseme hivi, kila mtu ukijua misingi ya baraka huwezi kuthubutu kutoa damu ya mtu mwingine. Bora upoteze chochote, lakini usiguse damu ya mtu, kwa sababu maisha ya watu, unapomuondoa mtu, kuna vitu haviondoki kwenye maisha yako, vinakufuatilia. Na mtu anayejua laana na anayejua baraka, utakimbia laana ya kuua mtu na utakimbilia baraka. Ndio maana Yesu akasema, akunyang'anyaye joo lako mwachie na kanzu lake, kwa sababu hakuna faida ya kufanya kitendo cha mauaji kimejaa hasara kwako na familia yako. Mikono yako inakuwa inatembea na damu ambayo huioni, lakini inakufuta. Kwa nini utese uzao wako? Kwa nini uingie kwenye laana? Na kwa nini uingize familia kwenye laana? Kataa kuwa katika nafasi za uuaji. Lakini vile vile sisi wa Tanzania tuliombee taifa letu. Nimekanyaga hapa, cha kwanza ni kuwafariji, cha kwanza ni kuwa pamoja nanyi, kwamba tuko pamoja na Mungu awatie nguvu. Na yale ambayo mama huyu na mume wake wameyafanya mpaka kuwa na uzao huu, ninaamini hawajaacha laana, wameacha baraka. Sensa imetangazwa, kuhesabiwa sensa. Kibibilia sensa ipo. Na wengine sasa unajua kiimani na kibibilia mama yake Yesu Mariamu, wakati Yesu anataka kuzaliwa, kwa nini alizaliwa mji mwingine? Kulikuwa na zoezi la sensa. Kwa Yusufu baba yake ambaye mlezi na Mariamu mama yake Yesu walitoka kwenye mji wanaokaa wakaja kuhesabiwa sensa. Wakati wa katika foleni ya kuhesabiwa, uchungu kamshika. Wamaliza zoezi hilo, saa hiyo uchungu kaanza, ikabidi akajifungue kwenye holi la ng'ombe, maana nyumba zote zilijaa wageni, kwa sababu walikuwa wanahesabia sensa eneo moja. Kwa hiyo mikoa yote inakusanyika kama mji mmoja. Lakini sasa kila mkoa, nafikiri uhesabuji wa watu umeboreshwa, sio kama zamani wakati wakina Mariam, Yusufu walipokuwa wanahesabiwa. Serikali ndio inahudumia watu, serikali ndio inasimamia watu, kwa sababu serikali zote duniani Biblia inasema hakuna iliyojiweka pasipo Mungu kuiweka. Kwa mpango huu wa serikali wa muhimu sana, ili wajue wanahudumiaje watu, wanafanyeje juu ya watu, kwa sababu wao ni jukumu lao kuhakikisha usalama wa watu, maisha ya watu na future ya taifa.
Nichukue nafasi hii tena kutoa shukurani sana za dhati sana, kwanza kwa kazi nzuri sana ambayo Mtume umeifanya hapa ya utumishi kwa wananchi hawa ambao wote kwa pamoja walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Tunakushukuru sana kwa kazi hiyo, lakini tunakushukuru sana kama wewe mwenyewe ulivyosema, na mpaka ukaamua kuja katika hii familia ya Mzee Mpina, kuja kutoa pole, kuja kushiriki nasi katika kumbukizi ya baba yetu mzazi Mzee Mpina, lakini na kutupa pole katika msiba uliotupata wa mama yetu mzazi Mama Kefleni Kabula Masaga. Na Na katika hayo yote sisi tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana pia kwa maneno mazuri uliotuachia kabisa, kwamba si rahisi kuacha kulia. Ulikuwa na wazazi ulioishi nao muda mrefu, waliokuzaa wakakulea, wakakukuza, wakakutunza, umeshazoea kupewa ushauri, ulishazoea kupewa mapenzi ya mama, ulishazoea kupewa mapenzi ya baba, halafu kabaki leo unaangalia picha tu, hawapo. Lakini tumepokea maneno mazito sana ya faraja kwamba tuache kulia sasa na badala yake tumshukuru nani? Shukuru Mungu.